Kwa jina la Yesu. Unataka kuzuia agano la Mungu, unataka kuzuia agano la Mungu, unataka kuzuia agano la Mungu, na kushambulia leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kushambulia, na kushambulia mwanamke mchawi, na kushambulia kwa moto kwa jina la Yesu. Ninakushambulia, ninakushambulia, ninakushambulia kwa moto. Wewe umekaa ndani ya mwili huu, umekaa kulizuia agano la Mungu. Mungu ameagana naye, Mungu ameagana na tumbo lake, Mungu ameagana na maisha yake, Mungu ameagana na kesho yake. Wewe umekaa kuzuia, umekaa kuzuia kwa uchawi na kuapisha, na kuapisha. Ewe joka, roho za mizimu, roho za mizimu, na kuapisha. Mwanamke mchawi, mwanamke mchawi, mwanamke mchawi uliona wivu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Umeona wivu juu yake, umeona wivu juu yake, umeona kwa sababu agano la Mungu linaenda kutimia. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Achia, mwachie, gusa mali yako kwa damu ya mwana-kondoo. Agano la Mungu lazima litimie, agano la Mungu lazima litimie, agano la Mungu lazima litimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la Mungu lazima litimie. Wewe unazuia agano, nafanya vita na wewe, nafanya vita, nafanya vita na wewe, na kuteketeza kwa moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, kwanza utosi wako hadi unyayo, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Lazima agano la Mungu litimie, lazima agano la Mungu litimie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafanya vita na wewe, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuteketeza, na kuteketeza mwanamke mchawi, na kuteketeza, na kuteketeza. Ulienda kwa mganga wa kienyeji ili kuharibu agano la Mungu lisitimie, agano la Mungu lisitimie. Mimi nakwambia leo agano la Mungu lazima litimie, lazima agano la Mungu litimie juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuapisha mwachie kwa damu ya kondoo, achia maisha yake kuanzia leo. Nasema kinywa cha Bwana kimenena, agano la Mungu litatimia juu yake, agano la Mungu litatimia juu yake, agano la Mungu litatimia juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Lazima agano la Mungu litimie juu ya binti huyu, agano la Mungu lazima litimie. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakufuta, hauna nguvu juu yake tena, kwa damu ya mwana-kondoo. Naamuru agano la Mungu juu ya binti huyu litimie na kuapisha kwa jina la Yesu. Agano la Mungu lazima litimie katika jina la Yesu. Ulifanya uganga na uchawi kulizuia agano la Mungu, lazima litimie agano la Mungu juu yake kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Na vunja vipande vipande nguvu ya giza, vunja kila uchawi, vunja kila uganga, vunja kwa jina la Yesu mizimu ya ukoo, vunja roho ya Freemason, roho ya Freemason, roho ya Freemason na ipaswa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya Freemason inayozuia agano la Mungu na ivunja kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi agano la Mungu litimie juu ya mwanamke huyu, kama Bwana ishivyo na mbingu zishivyo, agano la Mungu litimie juu yako katika jina la Yesu. Kwa mamlaka agano la Mungu litimie katika jina la Yesu. Kila roho inayozuia haitafanikiwa. Kinywa cha Bwana kimenena haitafanikiwa, ila agano la Mungu litatimia. Agano la Mungu litatimia ndani yake katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, agano la Mungu litimie juu yake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naamuru agano la Mungu litimie ndani yake. Hakuna atakayemzuia, hakuna atakayemzuia. Watashindana na wao, lakini hawatashinda. Lazima agano la Mungu litimie katika jina la Yesu. Mungu litimie. Hutamzuia. Nasema hutamzuia. Kule Mungu alipokusudia aende ataenda. Kule Mungu alichokusudia kufanya atakifanya. Agano la Mungu lazima litimie. Na achilia moto.
Nateketeza kila ufalme uliosimama kumzuia, nateketeza kila mamlaka yanayosimama kumzuia, na yateketeza mamlaka yote, teketeza mamlaka yote, iwe mizimu ya ukoo, iwe mizimu ya ukoo, iwe mizimu ya ukoo. Ewe babu, na kuapisha kwa jina la Yesu juu ya agano la Mungu lazima itimie. Agano la Mungu lazima itimie juu yake, juu yake, juu yake, na kuapisha kwa jina la Yesu. Na achilia moto, na achilia moto kuanzia utosi wake hadi unyayo wake, maagano yote na yavunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Agano la Mungu litimie juu ya kijana huyu. Kila roho iliyotumwa, kila roho iliyotumwa ili kuzuia maagano ya Mungu, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Uchawi waliofanya mahali pote na uvunja kwa jina la Yesu. Na amuru agano la Mungu litimie ndani yake sawasawa na kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Agano la Mungu litimie kwa damu ya mwana kondoo. Agano la Mungu lazima litimie ndani yako katika jina la Yesu. Kila anayekuzuia, iwe mizimu ya ukoo, awe babu, awe babu, na mwangamiza kwa upanga wa Roho Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Agano la Mungu lazima litimie ndani yake. Kila anayezuia agano la Mungu ndani ya mtu huyu, ndani ya binti huyu, kila anayezuia agano la Mungu anaweka maagano ya kwake, na yavunja maagano hayo, na yateketeza maagano hayo, na yateketeza maagano hayo, na yateketeza maagano hayo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto ndani yake. Kila maagano yaliyofanyika, kila maagano yaliyofanyika ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuapisha wewe uliyekaa ndani ya mwili huu kwa maagano ya kishetani, uliyekaa ndani ya mwili huu kwa maagano ya kishetani, kwa jina la Yesu ninakuapisha, ninakuapisha uliyekaa ndani ya mwili huu kwa maagano ya kishetani, na kuapisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano ya kishetani umekaa ndani ya mwili huu, umekabidhiwa ili ukae ndani ya mwili huu kwa maagano ya kishetani, na yavunja maagano hayo, na livunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo kila agano lililowekwa na mashetani na wachawi na waganga wa kienyeji, na vunja maagano yote, ila agano la Mungu litimie katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Na kwa moto
Kila agano lililowekwa ndani yako ili kuzuia agano la Mungu, leo naamuru moto upenye, moto upenye, moto upenye, moto upenye, moto upenye kwa mamlaka ya Yesu, na kuapisha kwa damu ya mwana kondoo.
penya popote kama kondoo
Agano la Mungu litimie ndani yako kama Bwana heshima,
navunja makao ya uchawi, navunja makao ya uganga, Mtakatifu
kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kila maagano aliyoweka, maagano aliyowekwa bahari za Hindi, maagano aliyowekwa kwenye bahari za mbali, maagano yaliyowekwa kwenye bahari, kwenye mito, kwenye mapori, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
uchawi panda teketea teketea kwa mikono, teketea kwa jina Yesu. Navunja kila wasimamizi wa magano, navunja wasimamizi wa magano, navunja na waponda kwa damu ya kondoo.
kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila maagano ambao wamemshikilia sitimize agano la Mungu, na yakamata, na yakamata, na yakamata, nakamata, nakamata kila maagano, na yakamata maagano wameweka kumzuia mwanamke huyu.
Wasimamizi za mizimu kwa damu ya Yesu, kwa moto na washambulia kwa moto, na washambulia kwa moto, shambulia kwa moto, teketea
Agano la Mungu lisitimie ndani yake kwa damu ya mwana-kondoo. Umekaa kama kizuizi, umekaa kama ukuta. Fuata maagano yenu popote alipo, popote alipo. Natembea kwenye ulimwengu wa roho, natembea kwenye ulimwengu wa roho, nasaka maagano yote popote alipo yaliyomshikia Noelia, maagano yote yale, maagano ya Freemason ya kwamba atamtoa huyu, atamtoa, lazima atimize maagano ya Mungu kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Na mtoa Na vunja maagano hayo, maagano aliyofanya chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari.
Kwa jina la Yesu.
Wewe, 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 majeshi ya hofu umekaa kusimamia agano. Jeshi ya hofu umekaa kusimamia agano. Mama mzazi umekaa kusimamia agano. Leo nafanya vita na wewe, nafanya vita na wewe, nafanya vita na wewe, nafanya vita na wewe.
Vunja maagano.
Mwachie, mwachie mwanamke huyu atimize agano la Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Umemwekea uoga, umemwekea uoga, umemwekea uoga kwa damu ya Yesu.
Na kufyeka kwa mamlaka.
Fanya vita na wewe, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Kila maagano ya kichawi, maagano ya Freemason, maagano ya kiganga, maagano ya mizimu, na vunja kwa jina la Yesu. Majeshi ya hofu, agano ya chawi haitatimia kwa damu ya mwana kondoo.
Njoo kwa damu ya Yesu. Njoo kwenye madhabahu ya Yesu. Njoo.
Agano la Mungu lazima litimie
Njoo kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Agano la Mungu lazima litimie, lazima litimie. Wewe ni nani utakayezuia agano la Mungu? Wewe ni nani? Iwe mizimu ya ukoo, uwe uchawi, uwe uganga, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Na kufungua kwenye madhabahu
kwa jina la Yesu.
na vunja kila kondoo kufungua
Roho ya mauti, roho za mauti ambao wanataka kuzuia agano la Mungu lisitimie, namzuia, namzuia, na kuzuia, na kuzuia kama Bwana aishivyo.
kushikilia kwa jina la Yesu.
Lazima agano la Mungu litimie kwa damu ya mwana-kondoo. Lazima agano la Mungu litimie kwa Helen, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Vunja kwa jina la Yesu kila maagano yaliyofanyika,
Na penya makaburini.
kila maagano yaliyofanyika njia panda, kwenye milima, kwenye mapori, kwa waganga kienyeji, Freemason, na kupasua kwa jina la Yesu. Na amuru agano la Mungu litimie ndani ya Helen katika jina la Yesu, na alisimamisha maisha yake yote katika jina la Yesu. Agano la Mungu lazima itimie. Agano la Mungu lazima itimie. Kama Bwana aishivyo na mbingu zishivyo, agano la Mungu litimie. Wewe ni nani? Wewe ni nani utakayezuia agano la Mungu? Wewe ni nani? Wewe ni nani utakayezuia agano la Mungu? Wewe ni nani utakayezuia agano la Mungu? Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, lazima agano la Mungu litimie. Mungu ameweka agano na wewe unaweka maagano yako. Leo nayateka nyara maagano yako, nayakamata kwa damu ya Yesu, nayakamata kwa mkono wa chuma na kupasua kwa jina la Yesu. Lazima agano la Mungu litimie, lazima agano la Mungu litimie. Umekaa kwa sababu ulikabidhiwa, aliitwa jina lako, na mimi leo namtenga na hilo jina, namtenga naye, namtenga naye, namtenga naye kwa jina la Yesu. Lazima itimie, lazima itimie, nasema lazima itimie kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila nguvu iliyo ndani yake, kila roho, kila roho inayokaa ndani yake kwa sababu ya maagano. Vunja maagano yenu, vunja kwa jina la Yesu. Agano la Mungu lazima litimie. Nasema agano la Mungu lazima litimie ndani yake, kama Bwana aishivyo. Agano la Mungu lazima litimie ndani yake katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kila roho iliyo ndani yake iliyotumwa kutokea kwa mganga wa kienyeji, iliyotumwa kutokea kwenye mizimu, iliyotumwa mahala popote kuzuia agano la Mungu, kuzuia agano la Mungu kwa jina la Yesu. Maagano yote, maagano yote yaliyofanyika juu ya binti huyu, maagano yote,
Kutenga na mwili wa neema, na kutenga na mwili wa neema, na kutenga na kutenga na mwili wa neema, na kutenga mwili wa neema ya uchawi kwa jina
maagano yote na kila maagano. Wewe umekaa ndani yako umetumwa kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya maagano aliyoyafanya. Wamesema hataishi, Na mimi nasema ataishi, maana Bwana ameweka agano na yeye katika jina la Yesu. Vunja kila maagano, vunja kila maagano, na vunja kila maagano katika jina la Yesu. Maagano ya mizimu ya ukoo, maagano ya uganga, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi yaliyofanyika juu yake, na yavunja kwa jina la Yesu. Na lisimamisha agano la Mungu lisimame imara juu yake katika jina la Yesu.